Bwana, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji ambao wameachana nao, pengine huenda baadhi ya watu wakawa wanajiuliza kwa nini mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba hawajashusha mchezaji mpya yoyote na pengine watashusha lini? Bwana, nikukumbushe tu kwamba Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alizungumza kwamba wataanza na thank you, alafu baada ya hapo vyuma vitaanza kushushwa. Sasa ni kupitisha kwenye tetesi za usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakati huu wekundu wa Msimbazi Simba akiendelea kushusha thank you kwa baadhi ya wachezaji. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba bwana, wanazungumzwa kwamba huenda wakamalizana na kiungo mkabaji wa klabu ya Azam FC, na huyu si mwingine ni Yahaya Zaid. Bwana Yahaya Zaid anahusishwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa ama tetesi inazungumza kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuachana na viungo wao tumeona Fabrice Luamba Ngoma ameshakwisha kuachana na timu hiyo, lakini pia Deborah Fernandez ni moja kati ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kupewa mkono wa kwaheri. Sasa Simba wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata kiungo mkabaji ambaye pengine atakuja kuimarisha eneo hilo, na tayari pia tumeona Yanga wamekamilisha usajili wa Musa Bala Conte ambaye yeye pia alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanawaniwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tetesi ni kwamba klabu ya Simba imewasiliana na klabu ya Azam ili kupata saini ya kiungo Yahaya Zaid kuelekea msimu ujao, na mazungumzo yameanza. Bwana, Simba inamhitaji Bin Zaid ili kuongeza nguvu na kuimarisha kikosi chao, na Yahaya Zaid amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo ipo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tetesi nyingine ni kwamba Simba wamemuweka Hussein Badamasi wa TP Mazembe kwenye rada yao kwa ajili ya dirisha la usajili 25-26. Bwana, kiungo huyo mshambuliaji kutoka DRC anatajwa kama mmoja wa wachezaji wanaolengwa kuimarisha safu ya kati ya Msimbazi. Mazungumzo bado yako katika hatua za awali, lakini Simba wanaonekana kuwa makini na dili hili. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya tetesi ambayo inahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tetesi nyingine ni kwamba kuna mazungumzo yanafanyika baina ya viongozi wa Simba na mshambuliaji wa klabu maarufu ya Coton Sports ya huko Kameruni, na tayari huenda kavaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana sasa huyo anaitwa John Bosco Mchindo mwenye umri wa miaka 23 wa Kameruni. Bwana, nimepata taarifa kutoka vyanzo mbalimbali ndani ya klabu hiyo kuhusu uwepo wa mazungumzo ya Mchindo ambaye kwa mara ya mwisho kucheza mechi mbili za ligi ya mabingwa Afrika CAF ilikuwa msimu wa 2020-2021. Kwa hiyo Chindo pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiachana pia na tetesi hiyo kuhusiana na mshambuliaji huyo, bwana, taarifa nyingine ambayo ipo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa Morris Abraham. Bwana Morris Abraham ni moja kati ya wachezaji wazawa na alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya FK ya huko Serbia. Sasa baada ya tetesi kumzungumza kwamba Morris Abraham alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na alikuwa chini ya uangalizi, bwana Simba wamethibitisha kumsajili mchezaji huyo, na taarifa inazungumza kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji mzawa Morris Abraham baada ya kumalizana na klabu yake ya FK Spartak Subotica ya Serbia. Morris mwenye umri wa miaka 21 alikuwa chini ya uangalizi wa Simba, ambapo kabla ya msimu kumalizika alikuwa akifanya mazoezi na timu. Kocha Fadlu Davids amevutiwa na ubora wake, hivyo amemhitaji asajiliwe ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Morris Abraham, tetesi zinaeleza kwamba mara baada ya kufanya majaribio ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bana kocha Fadlu Davids ameagiza asajiliwe mchezaji huyo. Tetesi nyingine ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba wanaangalia uwezekano wa kupata saini ya beki wa kushoto Joyce Lomalisa, na unaambiwa mazungumzo yanaenda vizuri.
kati ya management ya mchezaji na wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tetesi hii pengine huenda pengine ikawa ina ukweli ndani yake, na tunafahamu sifa ya tetesi, inaweza ikawa ni kweli, lakini pia zikabaki kuwa rumors kwamba ni tetesi. Sasa Joyce Lomalisa anatajwa kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unaweza ukaunganisha kwamba kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye anatajwa kumaliza mkataba ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na anatajwa pia kutoa ndani ya klabu ya Yanga, pengine huenda Joyce Lomalisa akawa sehemu sahihi ya wekundu wa Msimbazi Simba, pengine kuja kuziba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala. Tunafahamu uwezo wa Joyce Lomalisa alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga, kwa hiyo pasina shaka kabisa huenda Joyce Lomalisa akawa ni mbadala sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiachana na tetesi ya Joyce Lomalisa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, tetesi nyingine ni kwamba rasmi klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo wa klabu ya Yanga Mudathir Yahaya Abbas mwenye umri wa miaka 29. Bwana Mudathiri alitamani kucheza Simba kwa muda mrefu na sasa unaambiwa ni rasmi atacheza ndani ya klabu yake pendwa. Ikumbukwe Mudathir Yahaya atajiunga na Simba kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa zikufikia kwamba huyu ndiye mchezaji ama kiungo anayefananishwa na Caicedo wa Chelsea. Tunafahamu ama tunakumbuka ile kauli ambayo semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally alizungumza kwamba kuna kiungo mmoja ni kama Caicedo wa Chelsea. Kwa hiyo anatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tetesi zinazungumza kwamba anayezungumza ni Mudathir Yahaya Abbas. Kwa hiyo tunasubiri na kuona pengine nini ambacho kitajiri mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na Mudathir Yahaya Abbas. Lakini tetesi nyingine ni kwamba Simba wamefanya mawasiliano na top scorer wa Ivory Coast msimu uliopita. Huyu ni si mwingine ni Drame Kamagate mwenye umri wa miaka 20. Bwana kijana huyo mwenye kasi ya umeme na nguvu ya kupiga mashuti alikuwa na msimu bora akiwa na San Pedro. Dili bado halijakamilika ila Simba wanapush kumpata Dramane Kamagate ili aweze kutoa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama Simba atampata kinda huyo, bwana unaambiwa Ateba anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo pia tusubiri na kuona nini ambacho kinaweza kikajiri mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na mshambuliaji huyo. Lakini tetesi nyingine kwamba inasemekana kuwa Simba ya Tanzania ipo mbioni kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Zoman FC raia wa Ivory Coast anaitwa Privati Jesani mwenye umri wa miaka 25 ili kuboresha eneo lao la ushambuliaji kuelekea msimu ujao wa mashindano ya kimataifa na ligi ya NBC. Unaambiwa endapo mambo yataenda sawa, basi nyota huyo huenda akashuka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao akiwa na uzi wa Simba. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo na imeendelea kuzungumzwa kuhusiana na mchezaji huyo. Tetesi nyingine ni kuhusiana na mlinzi ama kapteni wa Stellenbosch ya huko South Africa. Bwana, taarifa inasema kwamba beki wa Stellenbosch Afrika Kusini ambaye pia ni kapteni ambaye anafahamika kwa jina la Fawaz bwana, anatajwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wakati huo pia Simba wako kwenye mazungumzo na kiungo wa Bravos de Marquinhos ya Angola Higino Ipalanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22. Simba wanamtazama kiungo huyo kama mbadala sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma. Bwana, kiungo huyo anasifika kwa upigaji pasi mzuri na magoli ya mbali. Na kama ulishuhudia pengine hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kundi la wekundu wa Msimbazi Simba, utakuwa unaungana nami kwamba Higino Epalanga Kapitango ni moja kati ya wachezaji ambao walikiwasha kweli kweli. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba walimuona kwenye hatua hiyo ya makundi, na ndio maana pengine wamevutiwa na wanaendelea kuhusishwa na mchezaji huyo. Kwa hiyo tetesi ni nyingi kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, wakati huu tukisubiria ni nani atakuwa ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya thank you ambazo zimeendelea kutolewa. Tunasubiria na kuona pengine ni nani kati ya hawa ambao wanatajwa Kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nani atakuwa wa kwanza kushushwa ama kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Bado tuko kwenye dirisha la usajili na hili ni dirisha kubwa. Tayari baadhi ya vilabu vimeendelea kushusha. Yanga tumeona wamemalizana na Bala Musa Kote. Azam tayari wameshakwisha kumalizana na baadhi ya wachezaji kina Himid Mao Mkami, akina Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa na Azam. Tumeona kwa Singida Black Stars wakitambulisha baadhi ya nyota akiwemo nyota wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Kevin Kijili. Kwa hiyo mpaka sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wao hawajashusha mchezaji yoyote, bali wao wameshakwisha kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji, na nyota ambao tayari ameshakwisha kupewa mkono wa kwaheri ni pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Agostino Okejepha, Aishi Salum Manula, Kevin Kijili, pia Hussein Kaz ni moja kati ya wachezaji ambao wamepewa mkono wa kwaheri. Kwa sasa tunasubiri tu kuona ni nani anakwenda kushushwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari msemaji ameshakwisha kubainisha kwamba tayari ameshakwisha kumalizana na wachezaji wanne wazawa. Kwa hiyo wapo pia kimataifa ambao wameendelea kutajwa. Kwa hiyo tutakuja kuwafahamu pengine ni akina nane ambao
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.